Na chama gani? Sio Simba, sio chama. Alikuwa nini? Chama ni asasi gani? TFF. Yalitokea mambo gani? Akina Malinzi wako wapi? Walikuwa wanaongoza taasisi gani? Ni taasisi ya watu wanahusika na masuala ya michezo, wako ndani. Kwa hiyo ukifikiri ni ya wale, sio ya wewe, ndio tabia ya mwanadamu. Na mimi nimekuwa naangalia tu hapa, kwa sababu bahati mbaya wengi wenu mmekuja katika asasi hizi siku za karibuni. Mimi na miaka 23 na miaka 24 katika mambo haya. Nafahamu sheria hii ya mwaka 2002 imetungwa kwa sababu ya ugomvi wa serikali na BAWATA mwaka wa 96. Kama mfahamu. Na nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikwenda Marekani na watu wa serikalini kuweza kuangalia NGOs zinaongozwaje. Ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Ikatungwa mwaka 2002. Tumekutana Kurasini mwaka 2002. Walikuwa wamejaa zaidi ya watu 3000. Sikuamini kusikia nimewaona pale Kurasini tulikuwa kwa maaskofu. Tulikuwa wengi. Lakini hivi sasa kila mtu anafikiri kwamba mimi hayo hayanihusu. Ngojea wakufuate wewe. Siku hiyo ndio utajua yanakuhusu. Sasa mambo haya tunayafikiri ni mambo ya mchezo mchezo. Ni vema mkafahamu kwamba ni wakati wa kuamka. Nilikuwa naangalia wengine wanalala. Hapa nimeangalia. Ndio taifa letu tunaliacha kwa watu wanaokwenda kulala. Nachosema, hizi kanuni ukiziangalia, sisi kikatiba tuna haki ya kujumuika, haki ya kufanya kazi na haki ya kuweza kuendesha maisha yetu. Tuna haki ya kuisimamia serikali. Tuna haki ya kudai uwajibikaji wa serikali. Wale ambao tuna haki ya kuwadai wawajibike, wameamua kugeuka kutuwajibisha sie au kutuzuia sisi tusiwawajibishe. Ndio kanuni hizi. Sasa wewe unapotafuta pesa kwa wafadhili wako, wanakuletea pesa. Mtu anasema hiyo jitihada yako yote ya kupata pesa lazima ipate baraka zangu. Utakuwa na taasisi madhubuti na imara? Nauliza. Alafu una NGOs au na hizo asasi za kiraia ambazo hazipungui pengine 5,000 au 10,000. Kila mkataba wake ukipelekwa kule, lini utapata kibali? Yule mwenye dawati maana yake ni watu gani? Tunazungumzia msajili wa asasi za kiraia, tunazungumzia msajili wa hazina. Hivi ana muda gani wa kuanza kupitia kila kamkataba ka asasi fulani na akapitishe? Kwa sababu ukipokea zile pesa bila kupitishwa na msajili au wasajili wote wawili, tena sio mmoja, jamani mnielewe. Maana kia huyu msajili wa NGO athibitishe, atoe kibali chake, na yule wa asasi za kiraia naye atoe kibali chake. Inawezekana? Au hizo miaka mingapi inachukua kupata hivyo vitu? Wenyewe mnaofahamu kwenye asasi zetu za kiraia tumekuwa tunaomba watu wa TRA na sio wanakuja kwa mchana. Tunakuwa tunaomba tupate ile nani kibali au barua ya kamishna jenerali, kamishna mkurugenzi mkuu wa TRA kwamba na sisi ni asasi za kiraia. Nani amepata hicho kibali hapa? Wangapi mmeshawahi kuandikia hizo barua? Wangapi? 1, 2, 3. Ni kifungu cha 64 cha sheria ya kodi ya mapato. Nani kapata? Hata jibu barua ijibiwe kwanza. Sisi tulijaribu kuandika, tuambia mwende kule hazina. Hazina tukaenda kwenye vikao. Mwisho wa siku atajibu upate. Sasa nawaambia hivi, ni vema mkafahamu kwamba hapa tunazungumzia kazi zetu wenyewe, tunazungumzia maisha yetu wenyewe. Ndio maana wakati mwingine napenda nakuwa mkali, sitaki na umri wangu umekwenda. Na nimekuwa kwenye haya mambo kwa muda mrefu. Ndio maana nasema kwamba nikiona vijana wanazembea zembea, Wanaochukulia mambo kienyeji kienyeji, inanisikitisha. Ni lazima tuamke. Sasa kitu cha msingi ni kwamba wenzetu THRDC hoja yao ni kwamba tuweze kuzungumza na serikali, tuwaonyeshe ubovu au ugumu wa kutekelezeka kwa kanuni hizi, kwamba kanuni hizi hazitekelezeki. Sina shida, ni jambo jema. Kama mtu ni muungwana anakubali kukaa, zungumza naye. Shida ni kwamba utamuonyesha vipengele vingine ambavyo yeye ataenda kubadilisha sheria na kuanza kushughulikia zaidi. Haya leo yako kwenye kanuni, kesho yatahamishiwa katika sheria. Sasa ni vema tukawaeleza sheria. Ukiangalia kwa mfano sheria mama ya NGO haizungumzii masuala ya mikataba kupata kibali. Kanuni zinadai. Sisi wanasheria tunafahamu hicho ni kinyume cha sheria. Sheria yote ndogo inataka kukinzana na sheria mama ni batili kwa kiwango cha ukiukaji wa sheria mama. Lakini hawa sitashangaa watatoka hapo tena kubadilisha sheria mama. Hapo ndio zinakuja tena masuala ya kikatiba. Kwa hiyo hoja za msingi hapa ni kwamba tunapozungumzia mabadiliko ya sheria hizi au mabadiliko ya kanuni hizi, tuzungumzie, tuwe tunaongozwa kwamba je, tunajenga asasi imara, asasi zinazoweza kuwajibika, asasi zinazoweza kutekeleza malengo yake, kwa sababu watu wamekutana wakaunda asasi zao wakiwa na malengo haya. Kwa kanuni hizi zinachagiza au zinakwaza hizo shughuli za hizo asasi. Kwa sehemu kubwa ni kwamba zinakwaza na zinaua hizo asasi. Tutakuwa na asasi moja, mbili, tatu ambazo pengine wakubwa wanazipenda, watakubali kufumbia macho yao katika matendo yao wanayofanya. Sasa ukiambiwa tangaza vyanzo vyako vya mapato, je, sheria inataka nini? Sheria inataka mpelekee msajili taarifa zako za mapato unazipata katika ripoti za ukaguzi wa fedha za taasisi. Lakini hapa sasa kila kamkataba katangaze. Haya magazeti yote haya, maana kwa kweli kama ningekuwa mtu wa magazeti, na mimi nashukuru kwa kweli, kama mtu wa magazeti, hii biashara mpya hii wamenitengenezea biashara. Watu wa magazeti wanashukuru sema haleluya. Si ndio? Lakini ni kwamba sisi wengineo hatuwezi. Kwa sababu kwanza hata katika huo mkataba wenyewe hujaweka kipengele cha kwamba gharama za kuweza kulipia hicho kitu hakipo. Sasa na ile ya kusema pita na mabango nilipata milioni 20. Walinzi mmeshaajiri wangapi wa kuanza kuwalinda linda pale? Watasema sawa, pesa unaweka benki, lakini ni kwamba watu wataanza kujua huyu ana pesa hizi, ana pesa zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitekelezeki. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tulikuwa na mapendekezo kwamba kanuni zinatakiwa zifanyiwe marekebisho makubwa. Kwanza, marekebisho makubwa kuendana na sheria ya NGO. Marekebisho makubwa kuendana na kuheshimu katiba ya nchi yetu. Watu yani lengo kubwa la Tanzania kama tunataka kuendelea, lazima tuwe na asasi madhubuti za kiraia. Asasi madhubuti za kiraia ni asasi ambazo zinaweza kuiambia serikali umekosea, rais umekosea hapa, waziri umekosea pale. Mwaka wa 62 Mwalimu Nyerere alisema hivyo. Wakati alikuwa anakataa tusiwe na tangazo au na zile kanuni za haki za binadamu katika katiba ya nchi yetu. Alisema, ilikuwa maneno kwenye Kiingereza nitayasema. Tunataka tujenge maadili ya taifa. Maadili ya taifa ambayo yatamwezesha Mtanzania au Mtanganyika wakati ule aweze kumwambia rais. Maana tulikuwa katika mjadala wa kukuja na katiba ya Jamhuri ya Tanganyika kutoka katika ile katiba ya kwanza ya mwaka 61. Hiyo ni katiba tunazungumzia majadiliano ya katiba ya mwaka 62. Mtanzania yote wa Tanzania wakiona kwamba rais amefanya kitu ambacho hakikubaliki, Watanganyika wataweza kuingia barabarani na kusema we won't have it either from the president or the president square. Hatuwezi sisi Watanganyika, hatulitaki hilo, haliwezi kutokea kwetu.
Katu kamwe, liwe kutoka kwa rais au rais kipeuo cha pili. Kama unafahamu kipeuo, square, si kipeuo? Kipeuo cha pili. Lakini ndivyo ilivyo. Sasa hata hiyo uwezo wa kuweza kumwambia rais hapana, tunapokwa. Uwezo wa kumwambia waziri hapana, tunapokwa. Na watu wanaona mambo acha bana mimi, acha niname huko chini yapite. Sisi Wahaya tunamsema kitandugao, lisemwa na mimi. Serikali imetoa lisemwa na mimi. Sasa sio mimi. Hata wewe mnakumbuka msoma vitabu vile darasa la pili vile wakati huo, si kama bado vipo. Eli mimi sijasema. Si ndio? Mwingine akasema sasa kwa nini wewe unasema? Au wewe akasema wewe kwa nini unasema? Wote waliuawa, si ndio? Yule wa kwanza alisema, yule wa pili akasema eli mimi sijasema, watatu akasema sasa kwa nini wewe unasema? Wote wakafanya nini? Wakauawa. Hii tabia sio tabia ya watu katika nchi ya jamhuri. Na kingine ambacho lazima mtu mkifahamu, ni lazima uelewe maana ya nchi kuitwa jamhuri au nchi ya watu. Jamhuri neno la Kiarabu. Republic ni neno la nini? La Kilatini. Kwamba nchi ya watu, republic. Kama ukiwa nchi ya watu ni kwamba watu ndio wenye mamlaka ya mwisho katika ile nchi. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema hapana. Sasa katika jamhuri watu wanawajibisha serikali yao. Sio kwamba ni kitu kinakuja siku moja, ni lazima watu waweze kusimama na kusimamia hizo haki zao za kiraia. Haki za kiraia ni kuweza kuihoji, kuiwajibisha serikali, kutaka serikali itende vyema. Haimaanishi kwamba unataka kuifukuza serikali madarakani, bali unataka serikali ifanye kile ambacho inafanya nini, inatakiwa kufanya. Maana ukitaka kuipindua serikali, maana yake hapo unatenda kosa la nini? La uhaini. Lakini kitendo cha kutaka serikali iwajibike, serikali ifanye mambo yake, hiyo ni kitu ambacho raia yeyote lazima asimame kidete, apiganie na kuilinda hiyo haki. Sasa hizi kanuni usipoziangalia katika muktadha au katika uwanda huo, wewe unashindwa kuelewa picha halisi. Huu ni mchezo wa watu wasiotaka kuwajibika, watu wasiotaka kukosolewa, ndio ambao wanataka kuzitia munda asasi za kiraia ziweze kushindwa kufanya kazi yake. Ndio hayo mambo ambayo tunayapigania. Lazima mnapofanya majadiliano hapa muwe mnaongozwa na maneno haya. Asanteni sana.